Mimi ni Proti Profit Manga kutoka hapa Arusha, na watu wengi wamekuwa na maswali mbalimbali kuhusiana na taratibu za kijeshi, ambapo unashuhudia kama mtu alikuwa akilitumikia jeshi la polisi, kuna hatua mbalimbali huwa zinatokea, ikiwemo marehemu pia kuzikwa na sehemu moja ya sare ya jeshi, pia akiwa anapigiwa risasi za moto. Ni kipi hasa huwa kinafanyika au kipi ambacho kinasababisha kufanyiwa hivi? Huyu hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha ACP Justine Masejo akiwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Mazishi ya askari wetu, mpiganaji wetu, lakini pia mwandishi wa habari. Sisi tunamuita askari wa polisi, yani WP Joel. Na kama mlivyoona hapa amezikwa kwa heshima zote za kijeshi. Kawaida tunafanya hivi kwa maana kwamba kwanza kwa uniform, lakini pia kama mlivyoona kwamba tumetumia risasi za moto. Hii ni kuonyesha kwamba amekufa akiwa katika utumishi wa kazi na kwamba amekufa kijasiri. Kawaida sisi kijeshi, mtu ambapo anafariki labda amefanya jambo ambalo lisio na maadili, kinyume na maadili, hatumpi heshima hii. Kwa hiyo ni heshima ya mwisho ambaye tumempa marehemu ambaye ni askari. Tunasema kwamba amefariki akiwa kazini, lakini pia tunasema amefariki akipambana, kwa sababu kama tulivyofuatilia kwenye ile ajali iliyotokea Mwanza, amefariki wakati katika utendaji wa kazi za serikali. Kwa hiyo tuna maana kwamba ni mwandishi ambaye tunasema anaipenda Tanzania, anapenda nchi yake, na kila mara aliyofuatilia taarifa zake zilikuwa ni taarifa za kujenga jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa waandishi wa habari, kazi mnayofanya ni kubwa. Hii imekuwa ni uwakilishi mzuri wa huyu mwandishi ambaye ni askari na ni kijana mdogo tu. Kwa hiyo ndio maana sisi tumempa heshima za kijeshi kwa maana kwa uniform, lakini pia pamoja na silaha za moto.
Labda watu wangependa kufahamu kilianza kipi kwake?
Ndio.
Alianza mafunzo ya uandishi wa habari au alianza kwanza mafunzo ya kijeshi ndo akafuata ya uandishi wa habari?
Labda ningesema kwa hilo ni kwamba jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yote tuna mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama. Kwa hiyo kuna watu wanaingia na sifa hizo, lakini pia tunasomesha askari wetu nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo tuna vijana wetu wengi, nchi iko salama kwa sababu ya hiki ambacho kinachofanyika, ambao vijana wako ndani na nje, tunaoonekana na tusioonekana, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na amani, Tanzania inakuwa iko salama.